Ukitaka uwe mwalimu mzuri kwa watoto, kuwa na kitu kinaitwa mannerism. Sawa eh? Zile tabia zile, viishara ishara, vimaneno maneno. Sawa eh? Kwa mfano sasa tunaenda kutengeneza samaki. Chukua kiganja chako. Unacho? Haya, mkono wa kushoto ufanye hivi. Tayari? Haya, chukua wa kulia. Weka juu. Upo? Haya, tikisa vidole. Umemwona samaki? Umemwona? Umemwona? Umemwona eh? Haya, tunaenda kipepeo. Umeweza? Kunja hivi vidole gumba pia vinatakiwa vicheze kidogo kama zile whiskers eh? Wanaume mnateseka. Ni majanga. Haya, unahitaji kufundisha maombi. Mtoto anapolala kitandani hakikisha ameomba, akiamka ameomba pia. Haya. Kiganja chako fanya hivi. Hiki ni kitanda, sawa eh? Haya, kitandike. Umemaliza kutandika? Haya, inua mto wako vizuri. Umeinua? Ehe. Haya, tembea kuelekea chumbani. Vidole viwili ndio vinatembea bana, sio ni mkono wote. Ehe. Umefika chumbani? Usipande kitandani kwanza. Hebu inamisha, hebu simama hapo. Umesimama eh? Inamisha kichwa chako. Omba. Amina. Inuka. Panda kitandani. Sawa eh? Umepanda? Umeweka kichwa kwenye mto? Weka. Tayari? Jifunike shuka lako. Pa. Sinzia. Amka. Inuka. Inama uombe. Ondoka zako. Kwa hiyo uwe na vitu ambavyo watoto watavikumbuka. Haleluya. Leo unatokelezea na kasamaki, kesho unatokelezea na kipepeo, vingine ningewafundisha muda uruhusu. Vipo vingi, unatumia hivi viganja vyako tu, yani kuna vitu vingi unaweza kutengeneza. Sawa eh?